Still in Bungoma, he surprised many yesterday by clinging onto a helicopter soon after the body of Jacob Juma arrived in Bungoma. Saleh Wanjala risked his life and is now being treated in a Bungoma hospital. But what exactly prompted Wanjala to pull such a move? Our reporter Robert Wanyonyi visited him in hospital and asked him the question.
A day after the video of this man hanging on a helicopter high in the air went viral worldwide, KTN has managed to trace Saleh Wanjala, who has now acquired the name of Bungoma's James Bond.
Nikiendelea kuangalia tu chini, haina si feel, nasikia kizunguzungu, nasikia nini ai. Halafu sasa kufika hapo hivyo juu, naona ni makelele, kelele ya ndege tena inanipigia.
We caught up with Saleh as he was receiving treatment from injuries sustained after he fell off the helicopter 10 feet from the ground. And according to him, this was just an accident.
Hii ilikuwa tu ni ajali tu, si ati mimi ilikuwa napenda hata mimi. Jacob si ndugu yangu, si baba yangu, simjui. Hii ilikuwa tu ni ajali.
And reacting on suggestions by millions of people who witnessed his daredevil act that he becomes a film actor or an Air Force officer, Saleh had this to say.
Kwa hiyo sasa nikasema ati watakuja wanichukue niende ni act. Hiyo tu ni heri nitibiwe, lakini kusema kwa act hii ilikuwa ni kama mashetani, wacha nikwambie. Hiyo haikuwa kupenda yangu kabisa.
Doctors at the Bungoma Referral Hospital told KTN how the latest James Bond sensation was faring on.
When the patient came in, he had sustained soft tissue injuries, of which when he arrived, I think we took charge, we managed the situation. X-rays were taken, ultrasound was done, first aid was done, and at the moment the patient is improving. He's on intravenous antibiotics and painkillers, and is in a stable condition at the moment.
But Bungoma County Commissioner Maalim Mohammed, who condemned Saleh for the jaw-dropping act, said the man will be arraigned in court to answer to charges of obstructing an aircraft, endangering his own life, together with the passengers on board, immediately he gets better.
Huyu ni mtu anastahili, labda jinsi yake tuweze kuipima kama ienda ikawa na manufaa mengine kama nchi. Lakini hata hivyo Saleh Wanjala kulingana na sheria amefanya hatia ambayo haikubaliki katika sheria ya ulimwengu na Kenya kama taifa. Ni kama sasa kisheria alikuwa amepanga kujiua. Hiyo tunasema attempted suicide, na pia amehatarisha maisha ya rubani pamoja na wale walikuwa kwa hiyo ndege.
Bond's reaction to that?
Mwaka moja umefanya mazoezi, miaka 5 sasa we ni mwanajeshi sasa kamili. Ati unaenda kwa college fulani ati ukuweko koplo hiyo siku hiyo ama sergeant, siku hiyo ndio unasikia hakuna kazi.